Single kama zilivyokuwa ngoma nyingine?
Hizo ni ngoma hizo mbili ambazo zimebeba album, kati ya nyimbo ambazo zipo kwenye album.
Album ina nyimbo ngapi
Na nyimbo 10.
na inaitwaje?
Komba na Wanawe.
Sasa tumeona ngoma zako zote hizi mbili zimechezwa hapa, zimerekodiwa kwenye moja studio kubwa hapa nyumbani.
Yeah.
Ugumu ulikuwaje kupata nafasi ya kurekodi, lakini pia ulikuwa na usumbufu wa namna yote?
Ugumu hakuna ugumu wote uliotokea, isipo changamoto ni kwamba masoko. Unajua sasa hivi wasanii wengi tunapambana kwa ajili ya kutafuta masoko ambayo ya kimataifa ili hatimaye kazi kila mtu iweze kwenda duniani, sio bila kupambana kama hivi waandishi wa habari mnavyofanya mambo yenu ili muweze kutuvusha kufika lengo ambalo kuu la sisi wasanii tunalokuwa tunahitaji. Basi ni hivyo, changamoto ni hiyo, lakini hamna changamoto yote zaidi ya kufanya kazi ambayo umejiamini, unajua kwamba mimi ni msanii naenda kufanya recording yangu ya nyimbo fulani kwa sababu ya lengo fulani na nia fulani. Kwa hiyo yes.
Kwa sasa kumekuwa na competition kubwa sana huko, hususan wasanii wakubwa wakiachia mapiano. Nyimbo zako ambazo tumesikia hapa na maudhui kama Bongo Flava fulani. Wewe umejipanga vipi kuendana na soko ambalo linataka sasa hivi?
Unajua mimi katika maisha yangu napenda kufanya vitu ambavyo vinaendana na uhalisia wa maisha ya Watanzania na Kiafrika. Siwezi kuiga mifano ya mapiano ambayo inapigwa South Africa. Sisi tuna uhalisia wetu ambao tunaishi Kiafrika. Kwa hiyo inabidi tuulisi tuwezi uhalisia wa maisha yetu ya Kiafrika. Lakini tunachopotoka sio wasanii kuiga vitu ambavyo vina maadili tofauti na uhalisia wa maisha yetu ya Kiafrika na Kiutanzania pia. Ndio maana tumekazania sana wasanii tujue kuongea lugha yetu ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ni lugha ya kitaifa. Lakini pia sasa hivi inajadiliwa itumike kama Afrika nzima tuongee Kiswahili. Yes.
Kuna maneno baadhi ya mashabiki ambao waga wanaongea kupitia mitandao ya kijamii kwa wasanii ambao wanachipukia au wanakuja kwa kasi kwenye kiwanda cha muziki. Unaposikia maneno ya mashabiki wanakata kwa kuambia kwamba Komba hajui, hakuna kitu ambacho anafanya. Kwako wewe kama msanii una react nini?
Yaani kwangu mimi naona kama ananiongezea CV. Kwa sababu unajua unavyokuwa unapambana na mpiganaji kama Mandonga jana. Mandonga amekwenda kiwanjani kwa ajili ya kupigana. Lakini hatimaye mashabiki walikuwa wanatumaini kwamba Mandonga atashinda, matokeo yake raundi ya tatu Mandonga chali. Ni nini? Kwamba mashabiki sio wanaokuwa wanapigana pale kiwanjani. Mpiganaji kiwanjani ni wewe na ule mpinzani wako. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kazi kwa sababu fulani anaongea kwamba siwezi. Mimi najiamini naweza kupitia kazi yangu, ndio maana Watanzania wakuelewa kwamba ni nini ninachofanya kwa ajili ya kuwakilisha Tanzania na uzalendo wa Kitanzania, basi wanajua, na wengine wasioelewa watabaki hawaelewi tu.
Performance yako ya kwanza tumesikia nyimbo ambayo ilikuwa inamtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tupe kwanza idea ilikuwaje mpaka ukaamua sasa napaswa kumwimbia rais wa nchi?
Unajua, hebu rudia kidogo mwanzo habari, sijakuelewa vizuri.
Na idea ilikujaje? Yani kwamba kwa namna ambavyo anafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nastahili kuweza kuimba kwa ajili yake.
Okay. Kwanza ni kwa sababu Rais Samia Hassan, Dr. Mheshimiwa Rais wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan ni mtu amerudisha wawekezaji, amerudisha nchi kuwa kwenye mazingira salama zaidi, karudisha Watanzania sasa wanajivunia kwamba wanafanya kazi zao wakiwa wana amani, wanajua kwamba Tanzania ni wa kwao, basi wanajivunia kupitia yale malengo ambayo Mama Samia anapiga. Pia kwamba Tanzania sasa tunaangalia target yetu ni mbali sana. Hatuangalii kwa sababu tume fail sehemu fulani basi tufikie hatua ile ile, kwamba target ya kuita wawekezaji ni kwamba Tanzania sasa ifanye nini iweze kusonga mbele zaidi na iwe na soko la kimataifa. Kwa hiyo kupitia hatua ambayo mama anapambana, nikaona kwamba nimtungie wimbo ambao wenye uhalisia na yale mapigano anayopigana kwa ajili ya kuivusha Tanzania iweze kusonga mbele zaidi, na hatimaye Watanzania tuweze kupitia yale ambayo mama na nini tuweze kufaidika nayo na tuweze kufuata njia ambazo mama anapambana.
Sasa hivi kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam. Umeona wasanii wengi wakubwa wakiwa wakubwa hadi na wadogo wakiwa wanaziimbia hizo timu. Kuna mpango wote kwamba kutoa ngoma ya Simba, Yanga au Azam?
Mimi ni Mtanzania. Mimi ni Mtanzania. Kwamba mimi ni mwananchi. Ni mwananchi maana ni Mtanzania. Kwa hiyo sina Usimba wala Yanga.
Sio mwananchi wale wa Japani.
Ni mwananchi Mtanzania. Sina Simba wala Yanga kwa sababu mimi nasema timu yangu ni ya timu ya taifa. Timu ya taifa ndio timu yangu ambayo nashabikia mimi. Nafahamu kwamba ni Mtanzania, ni mtaifa. Lazima nisimame kwenye uzalendo. Kama ninavyoimba nyimbo zangu za kizalendo, basi ni huko huko ambako nasonga mbele kwa ajili ya kusimama katika kuitangaza Tanzania ambayo iliyokuwa ya amani Na yenye maisha yenye furaha kwa kila mwananchi, wenye hali ya chini mpaka wenye hali ya juu.
Lakini mpira unafuatilia
Mpira siku moja moja.
mara moja moja.
Yes.
Timu gani ambayo pengine ikiwa inacheza unatamani sana kuitazama?
Timu ya taifa.
Timu ya taifa Tanzania.
Yes.
Hivi vilabu maana timu ya taifa inacheza mara mara chache chache.
Hivi vingine hivi vinavuka tu, kesho na kesho kutwa vipo, isipokuwa timu ya taifa haiwezi kufa. Lakini sidhani kama wewe ndugu yangu mwandishi wa habari hapa umezaliwa una mzazi wako, baba yako na mama, ukasema kwamba uweze kumthamini aliyokuwa mtu.
Naam.
Mfano leo umekutana kwenye daladala au kwenye usafiri wote hapo kwenye ndege umeonana, basi ukasema kwamba wewe ni ndugu yangu, ukasahau mzazi ambaye alikuzaa, ukasema huyu namsaliti vizuri. Atabaki kwa babako na mamako tu.
Tuondoka na
Mimi swali langu liko hapa. Watanzania wengi wamekuwa wakimfuatilia sana Diamond Platnumz pamoja na kundi lake la WCB.
Okay.
Pengine labda umejipangaje kuhakikisha kwamba unawashawishi Watanzania wengine waweze kusikiza nyimbo zako ambazo umezitambulisha leo?
Ndio maana nilisema kuanzia mwanzo kwamba nyinyi waandishi wa habari ndio mnayo tuvusha sisi tutoke hatua hii, hatua namba 1 kwenda hatua namba 4. Kwa maana gani? Kwamba vizazi vya sasa hivi vingi vinapenda kusikiliza nyimbo zile za kama nilivyosema piano, lakini hasa singeli hizo, si ndio? Lakini pia bongo flava, mradi tu beat limepiga pale, hit lile beat, si ndio? Kinachoimbwa ndani ya ule wimbo sidhani kama kuna mtu anafuatilia kwamba ni wimbo wenye maadili au hauna maadili, si ndio? Lakini ukiimba nyimbo yenye maadili ni wachache wanasema kwamba huyu amefeli, huyu sio msanii. Kwanza sidhani kama atakuta, lakini mwisho wa siku wenye kujua maana ya ule wimbo ambao na wimbo una maana gani ni wachache. Kwa hiyo vizazi vingi vimepotoka kwa sababu kuna nyimbo, sisemi Diamond, hapana, nasema wasanii wengi yani ambao wa Bongo Flava na wengine wengine, si ndio? Wanapenda kuimba nyimbo fulani mradi ategemee beat, lakini kilichoimbwa ndani ya uhalisia ule kwenye makorasi mle ndani, sio? Sidhani kama kuna mafundisho ama maadili fulani ambayo kulingana na mimi kazi ninayofanya, ukiangalia Mrisho Mpoto pale ndugu yangu anapambana kujia kurudisha muziki wa asili uwe uhit, si ndio?
Uwe na nafasi.
Sasa Komba naye amekuja juu sana. Unajua Komba sasa, ukiita Komba lazima uite unaweka kwa ile platform pop, wa kwanza unajua hapa kuna Komba na wanaye hapa pembeni kuna watu fulani na fulani ndio wanatangaza Tanzania. Sasa watu wajue kwamba Tanzania kuna wasanii wanaodumisha utamaduni wa Kitanzania na wa Kiafrika. Lakini bila kumtaja Komba sidhani kama unaweza kujua kitu kama hicho. Komba ndio kila kitu ambacho nadhani Watanzania wengi nadhani maona kila siku kwenye media, sio? Komba na wanaye, Komba na wanaye kwenye radio, sio? Lakini bado natamani nifike hatua fulani, sitamani kufika hatua aliyofikia fulani. Yaani nipite hatua fulani ambayo kwamba wenzangu wamefanya vile, kwa nini wameweza na kwa nini wamevuka ile hatua, walifanyeje? Basi na mimi naweka plan B sasa. Hii plan B ije kwenye plan A ili nivushe kwenye mazingira na malengo yangu.
Inawezekana kuna mtu ambaye anafahamu kwamba Komba na Wanaye ni kitu gani.
Yes.
Neno lenyewe lilivyokaa, Komba ni jina lako. Wanaye, inawezekana hiyo wanaye ni wasanii ambao unawasimamia au wanaye ni dansa kama ambavyo tumeona.
Nadhani nimeshuhudia kuna watu wangu wale pale ambao kisha Komba na siwezi kufanya kazi ambayo unajua si wasanii wengi, labda nielezee kipengele hichi, labda nadhani simama kwenye hichi. Unajua wasanii wengi wanapenda kusaliti madansa wao. Kwa sababu gani? Leo wanachukulia dansa kisha kwa anafanya kazi moja anasema huyu dansa leo naona kama ameruzi, basi anathamini kuona fulani kwa nini amekuwa na fulani amefanya kazi kwa siku ile nzuri, si ndio? Mimi kwa nini nimejiita Komba na wana, si nimejiita, nimeamua kuweka kuna msanii mmoja ninaye hapa ambaye yeye ni mtaalamu sana wa miaka mingi sana ambaye naishi naye kwa kupitia kazi zangu za sanaa za kitamaduni za kizalendo. Sawa, naye ipo pembeni pale. Lakini nimeamua kuboresha sasa kutoka kwenye hatua ile kwenda kwenye hatua nyingine ambayo inifanye nitangaze kimataifa sasa. Kwa sababu nikicheza ngoma, mimi nacheza ngoma, sarakasi na vitu vingine vingi sana. Unaona, lakini sasa kwa nini nimeona kwamba vile vitu wanavyofanya wanaangalia watu walioko pale. Lakini walioko nje ya pale hawezi kuona. Je, Marekani wataona au Afrika nzima wataona? Kwa hiyo nimefanya hatua kutoka hatua A kwenda hatua B ni kwa ajili ya Watanzania waone na wasio Watanzania waone, waweze kutambua kwamba miziki asili ambayo ndio ni miziki halisi ya nchi fulani na uhalisia huo.
Ukitaja neno Komba, watu pengine watarejelea nyuma kina Kapteni John Komba, pengine tujalie kidogo, kuna asili wowote au nasaba yoyote na Kapteni John Komba?
Unajua mimi katika shughuli za sanaa nimeanza kufanya kazi ya sanaa, nimefanya mazoezi pale Mwananyamala kwa yule brother zangu Komba na kila Jacob Alijakopa pale. Tumepambana nao, nilikuwa nakwenda kwa ajili ya kujifunza kwa nini Brother Komba amefanya yale na mimi nifike hatua na mimi nifuate mkondo ule aliopita ndugu yangu kama yule aliyopita kwa jina langu Captain Komba. Basi mimi naitwa Komba Junior.
Wewe ni Komba Junior.
Komba Junior. Kusikia Komba Junior, Komba na wanaye, lakini kwa kipengele ambacho kilichokuwa kimehiti sasa hivi ni Komba Junior.
Ukiacha na yule kaka. Sawa sawa.
Komba na wanaye, lakini ukiita ukipenda haraka kuita haraka sana kati ya Komba Junior, kwa sababu nawakilisha Tanzania, nawakilisha mkoa wa Ruvuma kwamba hakikisha kwamba kama Diamond Platnumz anavyohakikisha kule Kigoma kule kwake, mimi msanii pekee ambaye nawakilisha Ruvuma kuhakikisha kwamba Ruvuma inakuwa namba moja kwa Tanzania kwa kupitia muziki ya Kizalendo ambayo nayoimba mimi na walisia wa nyinyi waandishi wa habari mnafahamu, si ndio? Muziki asili imesahaulika sana. Kwa nini imesahaulika? Kwa sababu nimesema familia nyingi sana ya vizazi vinavyozaliwa vingi vinapenda kuiga tu, yani sio beat zile beat. Kwa hiyo basi akisikiza fulani msanii fulani katoa nyimbo fulani bana, ina beat nzuri sana bana, inachezeka, lakini kilichoimbwa ndani ni Mungu anajua, si ndio? Yeah.
Katika albamu yako ambayo umetoa, baadhi ya video ngapi ambayo umefanikiwa kutoa katika nyimbo zako?
Na katika albamu ambayo ina video ni nyimbo 10 na nyimbo 4 ambazo natarajia kuzifanyia video sio muda mrefu, ambayo moja na nimeona hapa nimecheza hapa leo ya wazazi, asante sana kwa kunizaa na nini na kunilea, hiyo ambayo naifanyia hivyo ndani ya wiki moja itatoka kwenye video. Yes. Hiyo wimbo Mama Samia nadhani mnaona kila siku naruka kwenye media zote, ushakuwa kwenye video tayari, na sasa unamtangaza mama jinsi mama anavyopambana, yes, kuita wawekezaji, watalii.
Shukrani sana Komba.
Nadhani watalii mnaona ilikuwa mwanzo watalii walikuwa mna, si ndio? Waandishi habari, watalii walikuwa mna, lakini sasa watalii kila kukicha ndege zinajaa pale.
Sawa sawa. Asante sana.
Shukrani sana Komba.
Asante sana.